والحمد دائما لله، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله القائم بحقوق الله وعلى آله وصحابته ومن والاه، ما بعد. يا مولدا ما أنت إلا زينة، ولكل قوم زينة في موعدي. يا مولدا ما أنت إلا بهجة طول القلوب محبة المتفرد. شهد الذكي نواله فسعى له سعيا ليدرك فيه صدق المقصد. الإخوة الكرام، شيوخا وأساتذة وطلابا وغيرهم، nimeona kama ni ghafla kusimamishwa, lakini ni kufuata amri, na tunaona kwamba hafla imebeba, kumejaa ulama, kumejaa asatidha. Itakuwa ni kama kushafisha njia ili wakubwa watakaokuja baada yangu waweze kupita kwa namna mzuri. Ndugu zangu Waislamu, sisi tuna Mtume sallallahu alayhi wasallam, bushra lana ummat al-islam inna lana min al-inayati ruknan ghayra munhadim lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akrami ar-rusuli kunna akrama al-umam. Tuna Mtume sallallahu alayhi wasallam, na mtume huyu Mola Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametukirimu sisi kuwa ni wafuasi wake, na tukimsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam sio kwamba labda tumuinua daraja mtume, twajiinua daraja sisi wenye kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ma in madahtu Muhammadan biqasidati lakin madahtu qasidati bimuhammadin. Sema yule shair kwamba ma in madahtu Muhammadan biqasidati, kasida yangu sikumsifu mtume, lakin madahtu qasidati bimuhammadi, lakini kasida yangu kwa kumtumikia mtume ndio imepata sifa, imepata daraja. Na sisi sio kwamba labda mtume leo tumemuinua daraja kwa kuwa tuko wengi, tumeinuka sisi daraja. Ndugu zangu Waislamu, mtume huyu ambaye Mola ametukirimu kwa kuwa ni wafuasi wake, amekuja na Qur'an. Qur'ani hii nami kujifunza mengi. Nataka kuishiria kitu kimoja ili tuondoke nacho katika hadhara hii. Katika Qur'ani Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Naml kuna kisa cha yule namli. Sura ina jina la namli, sitasema tungu labda Kenya, sisimizi nafikiria saa nyingine tunaweza kukosana Kiswahili. Kisa cha huyu mdudu mdogo kabisa yatakiwa kwa zama hizi na dhurufu tunazoishi nazo tupate mazingatio makubwa ndani. Sayyiduna Suleiman ambaye ni mtumi, Mola alimpa daraja hakuipata yoyote, na kuna utumi na kuna ufalme. Na saa nyingine Mola Subhanahu wa Ta'ala hutangamanisha mawili haya, utume na ufalme, ukapatikana mahala pamoja, ukawa kwa mtu mmoja. Ni masala ulama wameelezea kwa urefu. Sayyiduna Suleiman alimuomba Mola akimwambia, qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab fasakharna lahu ar-riha tajri biamrihi rukha'an haythu asab wash-shayatin kulla banna'in wa ghawwasin wa akharina muqarranina fil asfad hadha ata'una famnun aw amsik bighairi hisab wa inna lahu 'indana lazulfa wa husna ma'ab.
Aya hizi Mola Subhanahu wa Ta'ala auzungumzia ule ufalme mkubwa aliokuwa nao Sayyidina Suleiman, akaomba na Mola akampa. Sayyidina Suleiman huyu katika kisa ambacho kwamba Mola amekitaja katika sura An-Naml, hatta idha atau ala wadi an-namli qalat namlatun ya ayuha an-namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Tupate darasa hapa kwa dakika chache ndugu zangu, na mashekhe watakuja kufafanua zaidi na haya na mengine. Sayyidina Suleiman alipotoka na jeshi lake, Qur'an imelielezea lilikuwa namna gani. Wa hushira li Sulaimana junuduhu min aljinni wal insi wat-tayri fahum yuzaun. Angalia ule ukubwa, sio jeshi labda la Mwisraeli au la Mwamerika. Angalia min aljinni wal ins. Leo ikiwa Mwisraeli ana jeshi kubwa, lakini min al-ins. Ikiwa Mwamerika labda ana jeshi kubwa, min al-ins, hakuna min al-jinn. Lakini Qur'ani yatuonyesha Sayyidina Suleimani ilikuwa jeshi lake ni namna hii, musallat min al-jinni wal-insi wat-tayri fahum yuzaun. Sayyidina Suleiman alipofika katika Wadi Namli, wala tusiangalie sana Wadi Namli iko wapi, tuache, lakini kuna sisimizi kwa lugha zake huko nafikiri, aliwaambia wendani wake Qur'ani ilivyotuambia, hatta idha atau ala wadi namli qalat namlatun ya ayuha namlu udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Awaambia wendani wake yule tungu sisimizi, ya ayuha namlu udkhulu masakinakum, ingieni katika majumba yenu, wala hakuambia ondokeni barabarani, udkhulu masakinakum, kwani kuna nini? La yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yash'urun. Suleiman asije akawavunja vunja na jeshi lake. Baada ya kutoa habari hii akamtikia udhu, lau litakuwa hilo la kuvunjwa vunjwa, wa hum la yash'urun, itakuwa wao hawatambui kama nyinyi mko, takanyaga, mtavunda vunda, mtakufa, kazi imekwisha. Ndugu zangu, hapa kuna darasa kubwa, na Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an yatuonyesha namna sisi binadamu na ikramu aliyotupa, walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Lakini tuna mafunzo tumeyapata kutoka kwa wanyama, kwa ndege, wanyama walioumbwa hawa ambao kwamba sengine tuwadharau. Masala ya kuzikana, ni nani asiyojua kama sisi mwalimu aliyotufundisha kuzikana ni kurago ndani ya Qur'ani katika Suratul Maida, sote tufahamu. Sasa darasa hapa la huyu sisimizi ni ile kuambia wenzake, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Sulaiman wa junuduhu wa hum la yashurun. Waislamu wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi na wengine, leo iko dharura tuambiane udkhulu masakinakum. Lakini kama yule aliyeambia wale udkhulu masakinakum, sisi tutaambiana udkhulu masajidakum. Ya ayuha almuslimuna udkhulu masajidakum, ya ayuha almuslimuna udkhulu madarisakum, la yahtimannakum amrika wa junuduha wa hum yash'urun. Sio la yash'urun. Ya ayuha almuslimuna udkhulu madarisakum la yahtimannakum Israil wa junuduha wa hum yash'urun. Tusije tukavunjwa vunjwa na wale wenye kutuvunja, kama ni Mwamerika, kama ni Mwisraeli, kama ni nani, sio la yash'urun wa hum yash'urun, kwa sababu ni taktiki imewekwa ya Waislamu sisi leo kumalizwa. Sasa lazima mambo tuangalie, na watu saa zote wapanga, wakitukosa kwa upande huu tuingia kwa upande huu. Kulikuwa na masala na mpaka sasa bado sauti ziko, masala ya ushoga, masala ya msago. Haya ni masala tuyaangalie, kwa nini leo kwamba yapigiwa debe sana, na masaili mengine kadha wa kadha. Leo tuangalie vijana wetu wa Kiislamu Wenye kuathirika zaidi na madrugs vijana wetu wa Kiislamu kuliko wengine. La yahtimannakum Israil wa Amrika wa Britania wa junuduha wa hum la yashurun. Leo Waislamu tumefika mahala pabaya, hatuna mwelekeo, hatujui twenda wapi, hatujui tutoka wapi. Haya mambo tuangalieni sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuna la kheri lolote illa wabasharana bih, na hakuna baya lolote illa wahadharana minhu. Kwa hiyo tumsifu Mtume, lakini kisha tuhakikishe kwamba ni gani zuri ambalo Mtume alituwekea tulipige makamama, ni gani baya ambalo Mtume tutahadharisha nalo ili sisi tuwe mbali nalo. Latajidanna ashadda an-nasi adawatan lilladhina amanu lyahuda walladhina ashraku. Hizi ni aya za Qur'ani tusoma, walan tarla anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Sasa mila za Kiyahudi, mila za Kinasara, na watu wana takhtiti ambazo kwamba kila siku watia magoli, tufungwa tu sisi. Tukiingia uwanjani sisi tutatoka tumeshindwa, maghlubin ghair ghalibin. Kwa hiyo Waislamu kumfuata Mtume, haya tuwafanye ni mazuri sana, tufundishana mengi katika hadhara kama hizi, lakini tuwe na maulidi almaulidu almustamir, maulidi ya kuendelea, tusiwe na almaulidu almunqati, maulidi ya kukatika. Ya kukatika ni hapa, lau tutajitahidi lakini haifiki saa 7 tutaondoka tumechoka, ni almaulidu almunqati. Lakini tuwe na almaulidu almustamir, ile saa pia waondoka hapo umechoka, lakini waondoka na fikira kumfikiria Mtume, utabikishe manhaji ya Mtume, ufuate nyendo za Mtume. Haya ndio maulidi ndani ya majumba yako. Sera za ndani ya majumba ziko namna gani? Leo sisi tuna vita mpaka ndani ya majumba, barabarani. Simu unayoshika hiyo, iangalie hatari zilizoko. Simu ulionayo mkononi, mwingine akwambia lakini kuna mswafu mzima, tangu inunue hujasoma hata sura moja katika mswafu mzima, lakini vituko vyote viangalia. Haya machache nimezungumza kufuata amri ya ndugu yangu Sheikh Muharram Mziwanda. Kama nimepata falillahi alhamd, kama yana makosa naona mashekhe wamejaa hapa, ulama kulia kushoto, watarekebisha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran Sheikh. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Sallallahu ala Muhammad. Sauti zetu ndogo. Sallallahu ala Muhammad.